Habari gani mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ni wakati mwingine tena tunakutana hapa ili kupashana taarifa za kimichezo ambazo zimetufikia hivi karibuni na hivi punde. Kazi yetu ni kuhakikisha tunakuletea kila kilichojiri na kila ambacho kimehappen. Bana, unaambiwa kwamba huko katika bodi ya ligi tayari kumeshakwisha kuchangamka na watu tayari wameshakwisha kuanza kujihuzuru. Bwana Steven Mguto amethibitisha mjumbe mmoja wa kamati ya masaa 72 amejihuzuru. Sababu ni hii hapa, na twende pamoja hapa, twende sawa sawa sambamba, ili uweze kujua shida ni nini na ni nani aliyejihuzuru na Steven Mguto ni nini alichokisema na ni nani anayefuata. Bana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tumekuletea leo, lakini kabla hatujatazama taarifa hii, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia usisahau ku like, comment na kushare kwa watu wengine ili waweze kujua chimbo la michezo ambalo linakuletea taarifa za kina na za uhakika kabisa ni hapa hapa HNT Media. Bana, kama unavyojua kwamba tayari Steven Mguto ameshakwisha kuweka wazi juu ya viongozi wa bodi ya ligi ambao tayari wameshakwisha kujihuzuru. Unaambiwa kwamba kuna kiongozi mmoja wa bodi ya ligi tayari ameshakwisha kujihuzuru, kasharudisha namba kama jinsi ambavyo wanasema, lakini yeye anavyosema ni kweli, mjumbe wa kamati ya masaa 72 amejihuzuru. Nimepokea barua yake, ila si kwa sababu ila sababu kuu ya kujihuzuru yeye ni kwa sababu yupo bize na kazi, na kuna wakati mwingine alikuwa hawezi hata kuhudhuria katika vikao kwa sababu yupo bize sana. Kwa hiyo kujihuzuru kwake hakuhusiani na sakata linaloendelea. Ameyazungumza hayo Steven Mguto, mwenyekiti wa bodi ya ligi ambaye ameweza kuyazungumza hayo hivi karibuni. Taarifa ya awali kwa mujibu wa vyanzo vyangu vya kuaminika kabisa, Bwana George Mayawa, mjumbe wa kamati ya masaa 72 ndiye aliyeweza kujihuzuru katika bodi hiyo na katika kamati hiyo kutokana na kwamba kinachodhaniwa kuwa sakata hili ambalo linaendelea la dabi ya Kariakoo ndio lilomweka nje katika bodi hiyo. Lakini kwa mujibu wa Steven Mguto ambaye ni mwenyekiti wa bodi hiyo, yeye ameweza kusema Bwana George amejihuzuru kutokana na ubize wa kazi. Lakini kwa taarifa za kuaminika kabisa za kikachelo zinasema kwamba mjumbe huyu bwana ameweza kujihuzuru kutokana na kutoridhishwa kwa uendeshwaji wa kamati hiyo na bodi hiyo ya ligi. Ndo kitu ambacho kimemfanya kujihuzuru. Huyu bwana George Mayawa amekuwa ni mjumbe wa pili toka sakata hili lizue sura mpya na toka sakata hili la dabi ya Kariakoo lianze kuvuma katika masikio ya wapenda soka na mashabiki wa klabu zote hizi mbili. Huyu sasa ni mjumbe wa pili, na mjumbe wa kwanza naye sababu ilikuwa ni hiyo hiyo kwamba kutoridhishwa na uendeshaji wa bodi. Mjumbe wa kwanza yeye alijihuzuru siku moja baada ya kuahirishwa kwa mchezo wa dabi ya Kariakoo ya Machi 8, basi unaambiwa kwamba mjumbe huyo aliweza kujihuzuru lakini taarifa zake hazikuwekwa kwa umma, hazikuwekwa official, lakini kwa sisi tuliweza kuzipata taarifa hizo. Unaambiwa kwamba aliweza kujihuzuru kutokana na maamuzi yaliyotolewa katika siku hiyo, siku ya mechi, yeye hakuelewana nayo kabisa na akaamua kujiweka pembeni ili kupisha sakasaka hili linaloendelea. Bana, tayari lengo la Young Africans la kuwataka bodi ya ligi kuu Tanzania bara waweze kujihuzuru linaendelea kushika kasi na linaendelea kukamilika kama jinsi ambavyo waliwataka viongozi hao waweze kujihuzuru. Lakini leo Karimbo Imanda ambaye ni afisa habari wa kamati hiyo na bodi hiyo ya ligi na TFF aliweza kusikika akizungumza na kujibu swali la Watanzania wengi ambao walikuwa wanauliza kwamba ni kwa nini bodi imepanga tarehe mpya ya mchezo pasina kuleta majibu ya uchunguzi ambao walisema watauleta. Ameweza kuzungumza kwamba bodi imeweza kupanga tarehe kutokana na kwamba yako mambo ambayo wao kama bodi wameweza kuyakamilisha, lakini kuna mambo mengine ambayo yanahitaji ngazi zingine za kiusalama zaidi. Kwa hiyo wameyapeleka kule, bado yanafanyiwa uchunguzi. Sasa wao hawawezi kusitisha ratiba zote zingine ili kusubiri hayo majibu ya uchunguzi ambayo hawajui wao yatakamilika lini. Kwa hiyo wameamua kufanya hivyo ili kupisha ratiba ili Na ratiba ambayo ni ya ligi kuu ambayo inaelekea mwisho mwisho kabisa. Lakini kwa majibu hayo hayatoshi kuwaaminisha Yanga kwa sababu pia hayo majibu ya Karim Boimanda ameweza kuyajibu kutokana na kwamba wananchi wengi na mashabiki wengi wa soka, hasa kwa mashabiki wa klabu ya Young Africans, wameweza kuforce ili kupata majibu ya uchunguzi huo, lakini bila kuforce hivyo na hata hayo majibu yasingeweza kupatikana. Kwa hiyo hii hapa inakupa taswira halisi kabisa ya bodi ya ligi na jinsi ambavyo wanaweza kuipeleka ligi na kuiongoza ligi. Wapo watu wengi wamekuwa wakikosoa uongozi na mwenendo wa bodi ya ligi na kamati yake yote, jinsi ambavyo wameweza kuwa wakipeleka hasa swala hili ambalo limeendelea kuzua sura mpya na likiendelea hadi kuwaibua wabunge kadha wa kadha juu ya sakata hili na kulizungumzia pia na kutoa maono juu ya ishu hii endapo kama Young Africans atakatwa pointi. Lakini pia mbunge huyo ambaye akiaminika kuwa ni shabiki wa klabu ya Simba Sports Club ameweza kuona na kutoa mtazamo jinsi ambavyo hali itakuwa endapo kama Young Africans atakatwa pointi zake 15, hasa katika wakati huu ambapo nchi inaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Moja kati ya taarifa nyingine ambayo ameweza kuitoa Karim Boimanda ni kuhusiana na tiketi ambazo ziliweza kukatwa kwa ajili ya mchezo ambao ungefanyika March 8. Ameweza kuzitolea ufafanuzi kwamba pia tiketi hizo hizo ndizo zitakazotumika katika mchezo huo ambao wao wanaamini utafanyika mchezo tarehe 15 ya mwezi wa 6, kitu ambacho Young Africans wao wameshakwisha kukanusha na kukataa kabisa kwamba hawatoshiriki mchezo wowote wa namba 100 namba 184 wa mchezo ambao unaokutanisha Young Africans na Simba Sports Club kama wenyeji katika mchezo, wageni katika mchezo huo. Lakini pia ameweza kuzungumzia hizo tiketi kwamba ndizo zitakazotumika katika mchezo huo, hali ya kwamba Young Africans wao kama wenyeji hawajatoa ufafanuzi na hawajazungumzia hilo. Unaona kabisa kwamba Young Africans mpaka sasa hafanyi maandalizi yoyote juu ya mchezo huu, kwa sababu pia ameshakwisha kutoa taarifa kwa bodi ya ligi kwamba yeye huu mchezo hautambui na wala hata kuwa sehemu ya mchezo huu, lakini sasa unaambiwa kwamba bodi ya ligi wao wanafosi na kuwaaminisha umma kwamba Young Africans anaendelea na maandalizi ya mchezo huo. Ikumbuke kwamba Young Africans na wameshakwisha kutoa taarifa kwa umma juu ya fixed match katika mwezi huu Juni ambao unaendelea mpaka sasa, wakiainisha mechi zao ni tatu ambazo zimesalia, kwa maana ya mechi mbili kwa Premier League, kwa NBC Premier League, lakini mechi moja kwa fainali ya CRDB Bank Federation. Moja kati ya taarifa ambazo wamezitoa katika ukurasa wao official kabisa wa Instagram ni hizo. Lakini pia mechi ya Juni 15 kwa maana ya mechi ya dabi, Young Africans hawakuiandika kabisa na wala hawakuiainisha kabisa. Licha ya kuwa watu wamekuwa wakishinikiza na kuianikiza kwamba Young Africans ichutame ipeleke timu uwanjani, lakini pia watu wameweza kumention madhara ambayo Young Africans atayapata endapo kama hatapeleka timu uwanjani siku ya tarehe 15. Lakini Young Africans wenyewe wanasema wako radhi washushwe daraja, wako radhi wapigwe faini yoyote, wao watatoa, lakini haki lazima itendeke katika hili, na wala wao hawako tayari kuona kwamba wananyenyekea makosa ambayo yaliweza kufanyika siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 3, mechi ambayo ilitajwa kuchezwa katika siku hiyo na ikaahirishwa pasina kufuata sheria na kanuni za FIFA ambazo zinaiongoza ligi, lakini pia chini ya mwenyekiti wa bodi hiyo ambao waliahirisha mechi hiyo kwa Steven Mguto ambaye pia anasimamia bodi hiyo. Lakini unaambiwa kwamba moja kati ya taarifa ambayo sisi tumekuwa tukikusogezea siku hadi siku kuelekea kwa vuguvugu hili na sakata hili ambalo limekuwa likiendelea ni kuhusiana na jinsi ambavyo bodi ya ligi wanaamini kama Young Africans wana makosa juu ya hiki ambacho wanakifanya, kutokana na kwamba Young Africans walitakiwa wakubali kila kitu ambacho wanaelekezwa na bodi ya ligi, kitu ambacho kinakuwa tofauti kabisa. Unajua kwamba bodi ya ligi wao waliamini kwamba Young Africans watakuwa ni rahisi sana wakiahirisha mchezo huu.
Na kupangia tarehe nyingine, basi Young Africans ataleta timu. Ikumbuke kwamba hili si mara ya kwanza limefanyika mara mbili sasa mfululizo, Young Africans wakichutama na wakisema acha hili lipite, lakini katika hili Young Africans wameshikilia chuma na wameshikilia bomba kwamba hawatokuwa sehemu ya mchezo huu mpaka haki ipatikane. Je, kama Young Africans hawataleta timu uwanjani siku ya tarehe 15, bodi ya ligi watakuwa na nini cha kuzungumza na watakuwa na kipi cha kuambia umma? Je, watachukua sheria ya kuikata Young Africans pointi 15 ama kutakuwa na lingine tena la kuwalinda Young Africans kama jinsi ambavyo walivyowalinda Simba katika mchezo ambao uliahirishwa Machi 8? Basi majibu unayo kwenye comment hapo, tiririka hapo ili tuweze kujuzana ni nini kinachoendelea katika anga la michezo hivi sasa. Hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea taarifa za michezo. Hakikisha tunakaa pamoja nasi ili kujuzana ni nini kinachoendelea katika anga la michezo. Langu jina naitwa Dio, bye bye.